Mataifa mbalimbali kote ulimwenguni yameendelea kushuhudia kuongezeka kwa visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Hatua hiyo imezilazimisha serikali mbalimbali kukaza nati zaidi sheria za kupunguza msambao wa ugonjwa huo wa virusi vya korona, kuanzia kwa kurejeshwa au kurefushwa zaidi muda wa makataa ya kutopatikana nje, kuharamishwa uuzaji vileo na mikusanyiko ya watu na kadhalika. Hata hivyo, sheria hizi kali hazijakumbatiwa katika baadhi ya mataifa, wananchi wakiamua kuingia mitaani kuandamana kupinga baadhi ya sheria wanazohisi zinakandamiza haki zao. Nchini Lebanon, baadhi ya mataifa ambayo yako magotini kiuchumi, wananchi wamezua vurugu mitaani kwa usiku wa tatu mfululizo wakikabiliana na maafisa wa usalama kwa mawe na mioto. Mtu mmoja ameripotiwa kuaga dunia nchini humo huku wengine 600 wakijeruhiwa katika makabiliano makali baina ya wananchi na maafisa wa polisi jijini Tripoli katika taifa hilo la bara Asia, wanaoandamana wakipinga kurefushwa kwa usitishwaji shughuli almaarufu lockdown kwa majuma mawili zaidi. Waandamanaji katika taifa hilo maskini wanataka kupewa chakula na serikali na mahitaji mengine ya msingi, huku wakilalamikia ugumu wa maisha katika nchi hiyo ambayo imesajili visa vya maambukizi 289,000 huku watu zaidi ya 2500 wakiaga dunia kwa COVID-19. Kuongezeka kwa maambukizi ya korona nchini Lebanon kumedororesha zaidi uchumi wa nchi hiyo, Umoja wa Mataifa sasa ukiripoti kwamba nusu ya jumla ya watu nchini humo ni maskini. Hali sawia imeshuhudiwa nchini Uholanzi ambako mamia ya watu wametiwa mbaroni katika makabiliano baina ya maafisa wa usalama na waandamanaji wanaopinga sheria kali za kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Taarifa Jumatatu jumaa hili ziliripoti kwamba maduka yaliporwa, mioto ikiwashwa na waandamanaji wenye ghadhabu, polisi wakilazimika kutumia nguvu kuwatawanya waandamanaji hao mijini Amsterdam, The Hague na Rotterdam. Ugonjwa wa COVID-19 umewaangamiza watu milioni 2.1 kote ulimwenguni hadi sasa, kati ya visa vya maambukizi milioni 101, japo wagonjwa zaidi ya milioni 73 wametibiwa na kupona ugonjwa huo. Mataifa mbalimbali yamo mbioni kuwapa raia wake chanjo ambazo zimeidhinishwa kuanzia kwa wahudumu wa afya na watu wengine walio katika hatari zaidi ya maambukizi, japo mataifa yasiyokuwa na uwezo wa kiuchumi yanalazimika kusubiri zaidi ili kuwa na uwezo wa kuifikia chanjo hiyo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.